Tu kuna mambo mengi, kuna kitu kinaitwa football business.
Show.
Why? Kuna kitu kinaitwa Visit Rwanda kilipita pale. Na kuachana na hivyo, msanii mkubwa Tanzania King Kiba, Ali Kiba kaperform. Ina maana hili tukio ni dunia nzima ameona, sio Tanzania tu, dunia nzima, kwa sababu hiyo hapo imefanya nini? Tayari imesha mu upgrade. The same wachezaji leo, wachezaji ni tunasema wanajiuza. Wenger alikuwepo pale. Wenger alikuwepo pale, ameona goli la Kibu akacheka pale. Kwa hiyo tunaweza tukaona lolote linaweza likatokea. Yes, walikuwepo watu wakubwa, Infantino alikuwepo hapa. Yaani dunia
Na akasema kabisa sisi Simba nguvu moja.
yes. Basi ukisema hivyo kuna watu wananuna.
We.
Lakini in short tukienda kwenye game, ni mechi ambayo ilikuwa ina tuseme 50 kwa 50 kwa makocha. Makocha wote walikuja na plani tofauti. Ndio maana kuna Mohamed El Shenawy asilimia kubwa mechi mipira ambayo ilikuwa inamsumbua, lakini kipindi cha kwanza hatukufanya ile shot on target. Yes, hatukuwa tuna shoot. Kwa sababu gani? Tulikuwa tunaweka kwanza hii game bado tunahitaji balancing, unaona? Lakini unapocheza na Al Ahly ukae unakumbuka kabisa ni the most successful club in Africa. Baba, dunia nzima ni Al Ahly na Real Madrid ndio ina makombe mengi dunia nzima. Kwa hiyo unapocheza na mtu kama huyo unajua kabisa na hapa nacheza kwa nidhamu kubwa. Ndio maana timu yangu imecheza vizuri sana. Na tunatuma salamu kwa wale wengine waliokuwa wanasema kwamba Simba haichezi. Sasa tunawauliza, je, leo vipi Simba haichezi?
Imefanya nini?
Kwa sababu leo hii unacheza pale, kuna mchezaji ambaye unakuta aliingia Mohamed El Shehata. El Shehata thamani yake ni dola milioni 5, thamani sawa sawa na bilioni 12, ambayo hiyo bilioni 12 ni bajeti ya Simba Sports Club kwa mwaka.
Bajeti zetu za timu.
Kwa hiyo unaona kabisa in term of investment Al Ahly wapo juu, in term of football matter Al Ahly wapo juu, in term of anywhere social platform, mileage, kila kitu. Kwa hiyo unapocheza na mpinzani kama huyu alafu na una draw, ndio maana hata mimi mwenyewe nime draw, bado nafsi yangu kabisa imeridhika.
Eh?
Yes.
Unaondoka na kipi Benjamin Mkapa?
Yeah. Cha kwanza kuna kitu ambacho tuna sisi mashabiki tunaopata fursa ya kupata kuzungumza, tusiwe tunasema tu fulani nini. Tunapoona kosa fulani inabidi tuishauri timu yetu. Kuna mchezaji ambaye anaitwa Onana. Binafsi Onana mimi sijafurahishwa na kiwango chake. Why? Onana anacheza asilimia kubwa show game, na mpira wa show game tayari tumeshatoka huko. Yes, tumeshatoka huko. Umeona hilo la kwanza. Lakini la pili, kocha nimependa sana kwa plan. Kocha ndio maana nakwambia Robertinho ni master, kwa sababu unapoona, yani when you see plan A to fail, you supposed to another next plan B. Plan A imefeli, plan B ilifeli. Plan A kwa sababu gani? Mzamiru Yasin Said Selemba alikuwa ni midfielder, ambaye ni midfielder ni holding midfielder. Kwa hiyo sasa akawa anampa kazi Fabrice Luamba Ngoma ambaye alikuwa ni attacking midfielder kufanya nini? Ngoma bila shaka umeona ana safa kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo unaona kipindi cha kwanza asilimia kubwa Ngoma amesafa sana. Kwa hiyo una maana kipindi cha kwanza unaona kabisa ni game ambayo lakini sasa Robertinho akaona kabisa kipindi cha pili nifanye nini? Miquissone kocha alivyomuingiza Miquissone, ile ni kama amefanya gambling, kacheza kamari. Why? Miquissone ndio anakuja hivyo taratibu taratibu, yani zile levels fitness kabisa bado, ndio maana umeona kila game kila akipiga pasi wapi na naswa. Kwa hiyo Robertinho akaja na plan B. Plan B ni nini? Mzamiru ni mchezaji ambao ulikuwa tayari unakabia macho na mchosha Ngoma. Sasa haya, Mzamiru njoo kidogo, Kanute nenda katusaidie, kaangalie makosa yako wapi. Nadhani ulipoona Kanute alipoingia na Baleke, bila shaka uliona timu imechangamka sana, na bila shaka uliona tumepata bao. Baada ya hapo tukaona mpira unaanza kuchezwa vizuri, mpira unaanza kuchezwa vizuri taratibu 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 taratibu, lakini baadaye tuliona Kibu Dennis kacheza vizuri, lakini baadaye naye akachoka. Alipochoka sasa mwalimu akasema acha ni Nimuingize Onana. Onana tumwangalie, bado Onana anaonekana anacheza sana na jukwaa. Kwa hiyo sasa ni kwamba hii ni tunaacha sasa kwa viongozi na kocha kwamba aangalie yeye ndio kila siku yupo nao mazoezini. Kwa hiyo I think tumecheza vizuri kutoka na Al Ahly 2-2, babu, sio kitu cha mchezo ndugu yangu.
Sio jambo dogo. Sasa
Yes, japo mimi nilikuwa nahitaji ushindi lakini haijawa vizuri. Sasa tunaenda kucheza kwao. Kwa nini tunaenda kucheza kwao? Je, swali linakuja, je, tutatoboa?
hapo unalitengeneza mwenyewe sasa, maana ulijua nitakuuliza.
Aha, yes. Kuna kitu kinaitwa never say never in football matter. Yaani katika mpira usiseme hili haliwezekani.
Haiwezekani. Sawa sawa.
Kila siku nawaambia watu na kila siku huwa nawakumbushia mechi tatu. Mechi tatu ya nini? Mechi mbili ni za hapa Afrika. Mechi moja ni ya Ulaya. Mechi ya Afrika ni mechi mbili za Afrika ni Simba na Jwaneng Galaxy. Tumeshinda mbili, tukasema hapa tunakuja mechi imeisha.
Walishinda ugenini mbili. Kula bata.
Bila shaka tuliona kilichotokea.
Sasa.
Narudia, never say never in football matter. Game ya pili, UD Songo ni watu ambao bado ni wadogo. Yeah. Tumetoka kule draw tukasema hapa Mkapa machinjioni tunakuja kumaliza.
Sasa.
Ikawa ambayo sio ambayo tulivyotarajia. Kwa hiyo hizo game mbili zinanipa funzo sana. Yo ya Ulaya kama kawaida, Barcelona AS Roma. AS Roma tayari ameshafungwa goli tatu. Sasa Barcelona yupo nyumbani, no camp, new camp. Sasa ye mwenyewe ameshasema game imesha na dunia nzima.
Najua tayari Barcelona amefuzu.
Dakika 83 wanapiga faul, wanapiga mtu mmoja anaitwa Manolas Peter Drury. Yani ili mechi ni kumbukumbu yangu yote ya maisha ambayo ipo inapigwa ndosi, jamaa anapiga kichwa, naingia wavu, afu mtangazaji anakuambia Roma have risen from their ruins. Manolas, the great god in Rome, the unthinkable unfold before our eyes. Sasa yanakuja yale maneno, this was not meant to happen, this could not happen, and this is happening. Niishie hapo hapo kwamba watu walikuwa wanaona kwamba hii haisingewezekana, watu wameshakata tamaa, hii haitowezekana, na sasa hii imewezekana. Kwa hiyo tunaenda kwao. Ushauri wangu tuwe na vitu viwili.
Sasa
Vitu viwili, mimi ndio ushauri wangu kwa viongozi na kocha, bila shaka interview kama hizi zitawafikia. Tuwe na nidhamu nzuri sana ya kushambulia na tuwe na nidhamu nzuri sana ya kukaba, kwa sababu tayari 2-2 hapa tumeshaona mlima tayari umeanza kuwa mrefu, ina maana 1-1 haituvushi goli, tayari ni mlima.
haiwavushi.
2-2 penalti, 3-2 ndo mtu anapita 1-0. Kwa hiyo sina shaka kabisa, I think inshallah kwa dua zetu tunaweza tukafuzu, kwa sababu sasa hivi tumetokana na uoga ule wa zamani kupambana na wale wa nani, hizi timu kubwa ma giant nini. Sasa hivi tayari tumeshaona sasa ni watu wa kawaida sana, yani tumeshaona, lakini hatuwadharau, hapana, hatuwadharau. Kwa hiyo ni game ambayo ni naona bado naona kabisa timu yangu ina nani ya kufanya matokeo mazuri huko tunapoenda.
Umejisikiaje sauti yako katika matumizi ya Tiza, lakini kusikika kwenye cloud ya watu kwenye football ceremony ya michuano mikubwa kama hii?
I say yale baba yangu mimi Kigoma kanipigia simu. Kanipigia simu.
Waha sasa mmeanza.
Kanipigia simu babangu akaniambia hivi, mwanangu tayari umetajirika.
Baba najua umeipata hela.
Hii African Football League wamemwaga mpunga.
Sawa.
Na nikitaja hapa watu tayari kwa hiyo hiyo ni siri yangu, hiyo ni siri yangu.
Wataogopa. Wataanza kutafuta
Lakini hii hapa ni kwamba watu wanasema hivi, klabu hazitulipi, sijui klabu nini. Hapana, klabu inatutengenezea fursa fulani. Usitegemee mtu kiongozi sijui nani aje akupe hela wewe ukafanye mambo yako. Hapana, hapa ni kama mimi mwenyewe nimefanya nini, nimeuza image yangu, watu wameniona, makampuni mbalimbali yatakuja, yanaweza kaja kufanya kazi na mimi kulingana na tayari nimeshaonekana. Na ile sio Benjamin William Mkapa, ni dunia nzima imeona. Kwa hiyo na leo nimeandika historia ya mashindano mapya, alafu na mimi pale kupigwa kwenye skrini kubwa, yani Leo nitahadisia kwamba nimeshuhudia mashindano mapya, nimeshuhudia performance bora, Alafu nimeshuhudia mpira mzuri, alafu nimejiona.
Sasa. Na umejiona.
Kwa hiyo ile pale inaitwa kwamba in short katika biashara.